Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Sasa wewe ambaye umekuwa ukitafuta nyumba ambayo inakuwa na vyumba viwili na chumba kimoja ni self, ikiwa na sebule na jiko, basi chuma ni hichi hapo. Kwa hiyo kula chuma hicho. Na jengo letu hili hapa lina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja kikiwa ni self, halafu kuna sebule kubwa, kuna jiko, lakini kuna choo cha public. Chumba cha nje ndio chumba cha wageni. Sasa kuna watu wamekuwa wakiniulizaga maswali mengi sana. Oya, una design nyumba ambayo haina chumba cha wageni, hasa kwenye zile nyumba za chumba kimoja. Ndugu zanguni, hakunaga nyumba ya pamoja ambayo vyumba vyote viko ndani ambayo inakuwa na chumba cha wageni. Sasa ukisikia chumba cha wageni, chumba cha wageni ndio hichi hapa. Chumba cha wageni kinakuwa nje ya nyumba ambayo wewe unaishi. Kwa hiyo wewe utakuwa ndani ambapo utakuwa na access ya chumba kimoja, sebule na jiko, chumba kimoja kinakuwa na self, lakini nje unaona chumba single kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya watu wengine ambao wanaishi kwako hapo na choo chao cha nje. Sawa. Jengo letu hili lina upana wa mita 10 na urefu wa mita 8. Tunapozungumzia mita 10 inamaanisha upana wa jengo zima. Sawa. Na urefu ni mita 8. Kwa hiyo kwenye kiwanja chenye upana wa mita 14 na urefu wa mita 14, kwa hiyo inamaanisha 15 kwa 15, jengo hili lina fit, linakaa vizuri. Inamaanisha kwamba kunabakia na nafasi zingine za jengo kuweza kujinafasi, kwa sababu kwenye ujenzi hatuwezi tukadesign tukajenga kiwanja kizima, kwa sababu kuna vitu vingine huwa hatuvizungumzi, lakini huwa vinahitajika sana kwenye ramani. Kwa mfano, eneo kwa ajili ya kuandikia nguo linahitajika, kuna eneo ambapo kwa ajili ya watoto kucheza linahitajika pia, kwa sababu huwezi ukajenga moja kwa moja full. Inaweza ikawa ni hatari kwa watoto ambao watakuwa wanaishi kwenye nyumba hiyo, pengine inaweza ikitokea tu jambo lolote ile pale, ni rahisi sana watoto kuweza kupata ajali. Kwa hiyo hata emergency pia inakuwa ni ngumu kama kiwanja chote utakuwa umekijenga. So ukiangalia jengo letu hili hapa, sebule imewekwa mahala pake na jiko. Kwa nini tumeweka sebule na jiko katika nyumba moja? Kwa sababu jengo hili ni unit mbili. Kwa hiyo unit ya kwanza inakuwa na kila kitu, kunakuwa na sebule, jiko na chumba self, na unit ya pili inakuwa na choo cha public pamoja na chumba cha nje. Kwa hiyo mtu anaweza akaishi ndani na mtu anaweza akaishi nje, lakini mtu anaweza akaishi katika nyumba nzima hii na chumba cha nje kikiwa ni chumba cha either watoto au kawa ni chumba kwa ajili ya wageni. Narudia tena, wageni huwa wanaishi kwenye nyumba za nje kwa sababu sio kila mgeni anayeingia katika nyumba yako basi ana nia njema na wewe. Pengine mtu anaweza kawa na nia mbaya au ana nia ovu. Sasa ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama, unatakiwa kuhakikisha kwamba wageni wanakuwa ni nje ya nyumba yako au nje ya nyumba ambayo wewe unaishi na familia yako. Hizi ni sehemu za picha za muonekano wa jengo hili. Kumbuka, ukitaka ramani kama hii na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mtandao wetu wa kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Nenda ka search tu Makazi Mpanda. Iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, Viskits, Facebook, YouTube pia. Lakini pia hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu kazi nyingi sana zinakuja. Tuna mpango wa kuwa tunaweka karibu video tatu tatu kila siku. Kwa hiyo unaweza kuona hata kama hujawahi kuvisit basi unaweza ukavisit sasa na utakutana na video nyingi zenye maelezo ya kina. Hapa kwenye jengo hili hapa, kama utatumia tofali za blocks basi utatumia tofali 1700 peke yake, na kama utatumia tofali za kuchoma, ukitumia tofali za kuchoma zinakuwa ni tofali 4500. Hapo sasa unaweza kuwa umenielewa. Kwa wale ambao wanapatikana maeneo ambayo tofali za kuchoma zinapatikana, basi ni vyema mkatumia tofali hizo, kwa sababu tofali za kuchoma ni imara zaidi pengine kuliko tofali za block kwa sababu tofauti tofauti, kwa sababu tofali za block wakati wa maandalizi zingine zimekuwa zikiandaliwa chini ya kiwango, wengi wamekuwa wakichakachua ili kuhakikisha kwamba wanapata idadi kubwa ya tofali, lakini pia malighafi zinazotumika pale katika tofali ambazo tumekuwa tukizikutana nazo mtaani ni malighafi ambayo huwa zina expire pia. Kwa hiyo ikiandaliwa chini ya ubora huwa inakuwa inapoteza ubora wake baada ya muda fulani. Ila ukitumia tofali za kuchoma ambazo zinaandaliwa mtaani kwetu, zile huwa hazichakachuliwi kwa sababu tofali za kuchoma zinaonekana na udongo hauchakachuliwi pia, kwa sababu ni kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo ukitumia tofali za kuchoma ina maana jengo lako litakuwa ni imara zaidi kuliko vile ukitumia tofali za block. Lakini kama unahitaji kutumia tofali za block, ukizifyatua wewe mwenyewe na kuhakikisha ubora wa tofali hizo 100% ni nzuri na zinafaa. Karibuni sana.
Hivi unahitaji kiwanja na unawaza ni namna gani utakipata na unaishi katika mkoa wa Katavi au huko Mpanda. Sasa issue ni simple sana, hakikisha unawatafuta dalali Mpanda kwa sababu wao ndio wanahusika na uuzaji wa viwanja katika eneo hili hapa. Hapa niko Mpanda Katavi, na haya ni sehemu ya maeneo ambayo Yanapatikana katika mkoa huu. Mkoa huu bado ni mchanga sana na ni mkoa ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kiwanja, basi hakikisha unatafuta Dalali Mpanda. Namba yao ya simu ni hii inaonekana hapa chini, lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu hiyo hapo. Bango litakuwa ni kubwa sana na vitu vingi sana utavipata huko, kwa sababu ukishapata kiwanja chako, sisi kama Makazi Mpanda kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia ramani ambayo ni ramani ya nyumba ndoto yako, nyumba ile ambayo umekuwa ukiwaza sana, basi sisi tunaweza kuifanya kuja katika uhalisia. So hakikisha unatafuta Dalali Mpanda, pata kiwanja kwanza katika mkoa huo wa Katavi. Lakini kama uko nje ya mkoa wa Katavi, basi sisi tunaweza tukafanya kazi na wewe. Ramani ni nyingi sana na tunatuma ramani zetu karibu sehemu zote duniani. So hakikisha kama kuna ramani umeiona mtandaoni na unahisi kwamba umeipenda, unachokifanya ni kwamba screenshot hiyo ramani, sawa, alafu itume kwenda WhatsApp. Namba ya simu inaonekana hapa chini, lakini pia namba yetu ya simu itaonekana mwisho kabisa, na kila muda utakuwa unaiona namba yetu ya simu, na nitakutajia hapa ni 0758 260 690, 0758 260 690. Hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.